Wakristo wa kanisa letu la St. Matthews Chepkapechak, mniruhusu, kama ningekuwa Chepopos ningesema ochomuo. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Kweli nilikuwa nimemiss kuwa hapa na ninashukuru Mungu nimefika hapa. Leo nataka kuhubiri kutoka kwa somo letu la pili ambao mlisomewa vizuri sana, ambaye ni kitabu cha Petro Nyobodeni, Petro wa pili 3:8 mpaka 13. Wakati mwingi nataka kusema ingawa mambo inachelewa, lakini bado Mungu anatawala. Mambo inachelewanga saa zingine. Wanasema kuna mtu alienda kwa hoteli. Kwa hoteli watu wanaenda kuitisha nini? Pani, ugali na saa zingine na nyama, lakini wengine wanapenda mchele. Yeye alienda kuuliza chakula, na alipouliza chakula akaambiwa aketi chini. Naye alipokaa chini alishangaa. Kuna wengine wakakuja nyuma yake, hao wanauliza chakula, lakini inaletwa la well haraka, huyu anapewa, huyu anapewa, mpaka watu tano. Huyu mtu akaita mtu wa hoteli akasema, mbona yangu inachelewa? Wakamwambia yako ni special. Kwa hivyo ile special unangojea. Sisi mambo mengi inaonekana imechelewa. Wale walikuwa Jumapili kwa ibada, ilionekana mambo inachelewa. Na hata saa zingine tukianza mambo inaonekananga inachelewa. Kila wakati binadamu anataka mambo haraka haraka, lakini nataka kusema hata kama mambo inaonekana inachelewa, bado Mungu anatawala. Kitabu hiki cha Petro wa pili kiliandikwa na Petro kabla hajasulubishwa. Petro alisulubishwa kichwa ikiwa chini, mguu juu. Kabla hajaondoka dunia hii, aliandika kwa kanisa ambaye ilikuwa imevamiwa na walimu wa uongo. Hata mpaka sasa kanisa huku kwetu upande huu wa Kapenguria na West Pokot, mafunzo ya uongo imekuja ya kwamba vitu ya kanisa unatumia takat, sio mkule. Yaani unajua takat ni kifua, na hakuna baraka wa kutumia kifua. Inatakana mambo ya Mungu unatafuta kwa moyo, kwa kunyenyekea na kwa kuomba. Lakini mafunzo ya uongo imekuja ya kwamba watu watumie takat, wengine wanasema tumia poriot, pigana ndio hii maneno ipatikane. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba hakuna baraka tutapata kwa kupigana. Baraka ni kwa kupiga magoti na kuomba. Na watu wengine wanasema baraka inapatikana kwa poi. Enda tafuta wazee, na mnasahau ya kwamba iko mzee ambaye anashinda watu wote, mwanaume wa wanaume, jina lake ni Yesu Kristo. Leo nataka kuhubiri kuhusu ingawa mambo inachelewa, hata huku process imechelewa, hata sisi kwenda kuhubiri kwa makanisa mengine inaonekana imechelewa, lakini habari njema ni ya kwamba bado Mungu anatawala. Yeye anatawala na ako na sababu ya mambo kuchelewa. Kitu cha kwanza, vile Mungu anaona mambo na vile mwanadamu anaona ni tofauti. Wasomo walisema siku 1,000, miaka 1,000 ni kama siku moja kwa Mungu. Vile Mungu anaona na vile mwanadamu anaona ni tofauti. Siku moja nilienda nyumbani, najua mimi ni mkulima, nilienda nyumbani na nilikuwa nimetuma pesa watu wanilimie shamba, lakini hao watu wakawa na kitu inaitwa puti. Puti ni nini? Wakawa na uongo, wakanidanganya, mchungaji, tumelima. Sasa mimi nimebeba mbegu na mbolea, Na mimi nimetaka kupanda, hata nimeomba Mungu aniruhusu nipande nirudi kuhubiri. Kufika huko, mimi ni mweusi, lakini siku hiyo karibu ni turn blue, kwa sababu karibu nikasirike. Hii watu ilikuwaje? Na unajua ukiangalia majirani, ninaona majirani wanapanda, shamba yangu ndio ng'ombe inakula. Yaani nikaangalia nikasema, Mungu, ingawa hii maneno imechelewa, najua bado unatawala. Nikaangalia badala ya mimi kukaa hapo na kusumbuka, wacha nijirudie Kiminini niende nihubiri. Nikarudi. Lakini kitu ambacho ilifanyika ni ya kwamba kwa siku 10 mvua haikunyesha. Wale wenye walipanda wakapata nyarili, lakini mimi nikapata amani. Nikasema kumbe, ingawa niliona Mungu amenichelewesha, kumbe vile yeye anaona vitu si vile mimi ninaona. Niwaambie hata mambo yetu ambayo yako kwa uaskofu huu, vile Mungu anaona sio vile wewe unaona. Tena niseme Mungu anakujanga kwa wakati wake, hakuji mapema na hakuji kama amechelewa. Kitu kingine, vile Mungu anaona mambo, ukifika mwisho wako ndio Mungu anaanza. Kuna wengine wamevunjika moyo, wanaona imechelewa sana, lakini kumbe ndio Mungu anaanza kazi. Naomba Mungu atusaidie tujue ya kwamba yeye vile anaona maneno ni tofauti na vile mimi kama mwanadamu ninaona maneno. Mungu atusaidie tujue ya kwamba ingawa mambo yanachelewa, Mungu bado anatawala. Vile yeye anaona mambo si vile sisi tunaona. Saa zingine unaona umechelewa kupata kazi, saa zingine unaona umechelewa, lakini Mungu anaokoanga watu kwa wakati wake. Mimi nilipanga kuchoma shule, nilivuta bangi, nikakunywa pombe, na nasikia juzi kwa mkutano wanasema, oh, Chessosi, hiyo bangi bado iko, ndio sauti ni kubwa sana. Unajua, niliposhika microphone kuongea, watu wengine hawakusikika. Sasa badala ya kusema hawasikiki, wanatafuta mambo mengine, lakini Mungu hachelewi. Baada ya kunipitishia mambo haya yote, akaniokoa na akanituma nihubiri. Yeye hachelewi. Saa zingine kuna jambo unangojea, nataka nikwambie hachelewi, atakuja kwa wakati wake. Saa zingine unatafuta kazi, saa zingine unataka kubadilika, yeye kwa wakati wake atakubadilisha. Kitu cha pili, kwa nini mambo inaonekana imechelewa, lakini Mungu anatawala? Mungu anavumilia ili watu watubu, anapatia watu nafasi ya kutubu. Hata wale walipiga wachungaji, anawapatia nafasi ya kutubu. Hata watu ambayo wanasema uongo, anawapea nafasi. Si ati hawezi kufanya, lakini yeye anatulia, anawapatia nafasi. Wanasema toko mipo koroi, bado kuna nafasi, anawapatia nafasi. Yeye anavumilia akingojea, anawapea nafasi kwa neema, wakati iko watubu, wabadilike na wamfuate Yesu Kristo, na wakikataa neema atawahukumu wote. Mungu atusaidie tujue ya kwamba Mungu anangojea akitupa nafasi, anatupa nafasi tutubu. Ninaomba kila mmoja, ukikuja kanisani, Mungu anakupa nafasi utubu. Jana tulienda kusindikiza mama mmoja ameishi miaka 73. Alipitia changamoto, lakini Mungu alimpa nafasi ya kumtumikia. Mungu alikuwa mvumilivu akimpa nafasi, na hata sisi, na yeye alitumia nafasi yake vizuri. Sijui sisi tunatumia nafasi yetu namna gani hapa kwa kanisa letu la St. Michael, St. Matthews Chepkapech. Nataka nikwambie leo mtu mwenye amenileta hapa kwa pikipiki tumekutana naye barabarani. Na yeye mara ya mwisho alinileta hapa hakukuwa na kanisa, hata akashangaa. Hey, kumbe kanisa imejengwa. Mungu amewapa nafasi na mkajenga kanisa. Nimeona hata ofisi itapatikana, padre anaweza kuja akae hapo kwa ofisi. Mungu akikupa nafasi, fanya kazi kwa bidii. Akikupa nafasi ya kuwa mke, be the best you can. Akikupa nafasi. Leo tulikuwa tukiongea kuhusu upendo katika masomo ya kwanza, na tulikuwa tukiongea kuhusu upendo chomyo yobo mman.
Upendo wa kweli ni upendo ambaye inatoa watu jangwani kupitia kwa Yesu Kristo. Ni upendo ambao unaweza tegemea. Naambia nafasi ukipatiwa, kuwa mtu ambaye watoto na jamii wanaweza kukutegemea, kwa sababu upendo wa kweli unategemewa. Mungu atupe nafasi, kwa sababu atakuja kwa wakati wake. Atupe nafasi tufanye kazi yake, na ingine atupe nafasi ya kutubu. Mungu ametupa nafasi tutubu na tutengeneze na tufanye kazi yake, na hata tujitolee kwa kazi yake. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa ni ya kwamba ingawa mambo inaonekana imechelewa, Mungu bado anatawala, kwa sababu anataka tuhubiri wote. Yeye hataki yeyote afe bila kusikia neno la Mungu. Yeye ametupa nafasi tuhubiri, na hata mimi amenipa nafasi leo ya kuhubiri hapa. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu akipenda, wiki kesho nitaanza kutembea. Saa zingine hapa itakuwa Jumamosi, tutaongea na Stanley, nitawajulisha vile iko. Nataka this time tunaanzia vile tulianza mapema, tunaanzia kwa mama huko, Mama Grace area hiyo, tukanyage upande mlima. Saa zingine nilikuwa nimezoea kula pan sana, zikumbuke kidogo, tukuje ikiwezekana tumalizie hapa ndio tuone ng'ambo ile kama tutamalizia. Usipoweza bado niko nimerudi kazi. Asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa wale walinipigia simu. Mungu wa amani awabariki. Nimesema ingawa mambo yako inaonekana imechelewa, Mungu anatawala, na yeye vile anaona mambo si vile unaona. Na kitu kingine, anatuvumilia, ametupa nafasi tutubu, ametupa nafasi tufanye kazi yake, na ametupa nafasi tumtolee. Na jambo la mwisho, ametupa nafasi tuhubiri. Na hata mimi nimepata nafasi na hapo ya kurudi kuhubiri. Kwa hivyo sita sita, tutaendelea kuwa hivi mpaka wakati tutatulia mwezi mmoja, ndio tutaona vile tutajipanga. Asanteni viongozi kwa kuendelea na ibada. Nimekuwa nikiuliza na mmekuwa mkiendelea vizuri. Mungu wa amani awabariki na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa sababu unatawala, ingawa inaonekana mambo imechelewa. Vile unaona mambo, utakuja kwa wakati wako. Tembelea watu wako na kuwasamehe na kuwaponya na kuwafungulia njia. Baba mwema, utupe nafasi tuweze kutubu, na pia utupe nafasi ya kuhubiri kwa maneno na matendo yetu. Utubariki na utuongoze. Nena pamoja nasi ukitutia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.